Mipaka katika dini yenu. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, na wala msimsemee Allah isipokuwa haki. La taqulu ala Allahi illa alhaq, na wala msimsemee Allah tabaraka wa taala isipokuwa haki. Katika Suratu Nisa aya 171. Na mfano wa aya hii imekuja aya katika Suratu Lmaida aliposema Allah tabaraka wa taala, qul ya ahla lkitabi, ili imeanza na qul, qul ya ahla lkitab, sema enyi watu wa kitabu, la taghlu fi dinikum ghaira alhaq, msivuke mipaka katika dini yenu pasi na haki. Wala tattabi'u ahwaa qaumin qad dhallu min qabl wa adallu kathira wa dhallu an sawai sabil, enyi mliopewa kitabu msifanye ghuluu katika dini yenu pasi na haki, wala msifuate ahwa, yani matamanio ya watu ambao wamekwisha potea kabla ya hapo na wamewapoteza wengi. Waadallu kathira wadhallu an sawai sabil, na wao wakapotea kuiacha njia ya usawa. Kwa hiyo Shekhe hapa rahimahullahu taala alipomaliza kutaja masaili ya istidlali, namna watu wa jahilia walivyokuwa wakitoa istidlali, wakitoa dalili, wakifanya istidlali, yani wakitoa dalili katika kuikataa haki. Alipozitaja zile njia wanazozitumia, hivi sasa amehamia katika masala makubwa ambayo ni asli ya ashirku billah. Tumeona kule nyuma namna ahluljahiliya Mtume sala llaw sallam alivyokuwa akikhalifiana nao katika turuqul istidlal. Wao wanaweza wakaikataa haki kwa sababu ya qiyasi fasid, tumeliona hilo. Wanaweza kuikataa haki kwa sababu ya kupinga alqiyasu sahih. Wanaweza kuikataa haki kwa sababu ya qillat atba'ihi. Wanaweza kuikataa haki na kuikumbatia batil kwa sababu ya quwwat ahli lbatil. Zote hizi ni njia za istidlali ambazo walikuwa wakizitumia ahluljahiliya, na Mtume sala llaw salam akawakhalifu katika hayo. Haya tumeyasoma na tumeyaona, ukirejea katika nukta zilizopita utayaona. Sasa hapa shekhe akaanza kutaja msingi mkubwa ambao ni chimbuko vile vile katika machimbuko ya ashirku billah, nani? Alghuluu fi ddini, kuvuka mipaka. Kuvuka mipaka kwa kuwapa watu au viumbe wasifu zaidi ya walionao, zaidi wanavyostahiki, na kuwaweka katika manazil zilizo juu zaidi kuliko walivyo. So Shekhe rahimahullahu taala akataja jambo hili ambayo ni moja katika mambo ya jahilia, nao ni ghuluu fi lulamai wassalihin. Akaelezea jalla waala katika Qurani kwamba hii ndiyo tabia ya watu wa jahilia. Akataja aya hiyo ambayo ameitaja shekhe hapo, ya ahla lkitabi la taghlu fi dinikum. Allah tabaraka wa taala anawakataza ahla lkitabi, enyi watu wa kitabu, msifanye ghuluu katika dini yenu. Ghuluu ni nini? Alghuluu huwa mujawazatu lhaddi. Ghuluu maana yake ni kuvuka mipaka. Alghuluu kwanza lughatan ni aziyadatu ani lhaddi, ni kuzidi kuvuka mpaka. Tutasema ghala alqidru, ghala alqidru, kimefufurika chungu au sufuria. Chungu kile kinapokuwa kimetiwa maziwa mathalan, yakachemshwa ndani yake, kisha yakafufurika mpaka yakamwagika, ile inaambiwa ni ghulu. Ghala ni ghaliyan, kuchemka mpaka kufufurika.
Idha irtafaa, asema ghala alqidru idha irtafaa fihi almau bisababi alghalayan. Ghala alqidru, unasema ghala alqidru itakapokuwa katika hilo maji yamenyanyuka yakavuka kwa sababu ya kuchemka. Ghala siru, bei imekuwa juu. Idha irtafaa an lhaddi lmarufi, itakapokuwa bei imevuka kwenye kile kiwango kinachofahamika maarufu. Na alghuluu katika shar'i ni aziyada fi raf'i shakhsin fawqa manzilatihi llaiqati bihi. Ghuluu katika sheria ni kuzidisha katika kumnyanyua mtu zaidi au juu ya daraja yake anayonasibiana nayo, kama aziyada fi haqi lambiyai au salihin, kuzidisha katika haki ya manabii au watu wema, ukawaweka katika daraja na ukawapa sifa za rububia na uluhia, sifa za Allah tabaraka wa taala katika uumbaji au sifa za ibada ukawapa watu hao. Kwa hiyo ahlul jahiliya ilikuwa ni sifa yao hiyo, kuwanyanyua watu wakawaweka juu ya manzila yao mpaka wakafikia kuwafanya kwamba ni waabudiwa kinyume cha Allah tabaraka wa taala, kama waliofanya ghuluu alyahud, wakafikia kusema kwamba Uzairu ni ibnullah, kwamba Uzair ni mtoto wa Allah. Uzair ni mmoja katika wana wa Israeli. Allah alimfundisha sehemu katika Taurati, katika kipindi ambacho Taurati ilisaulika, ikawa watu hawajui Taurati. Mtu akitaka kufanya istidlali, kuna aya katika Taurati yasema, amesahau kile unayemuuliza kasahau, aya hazifahamiki. Sasa umeweka mbali, unafanya i'rab. Alipotokea Uzair, alipoona jambo hili ni jambo la hatari, yeye akaamua kutoka kutafuta ilmu. Allah akamfundisha kitu katika Taurati, akawa amehifadhi Taurati, ikawa anawasomea wana wa Israeli mistari ya Taurati bila kutazama mahali. Wakamtukuza Uzair na kuona kwamba hapana, huyu atakuwa si katika sisi wa kawaida, huyu atakuwa kafunzwa na Allah, atakuwa huyu ni mtoto wa Allah. Basi wakamtukuza mpaka wakafikia kumuita kwamba Uzairu ni ibnullah, Uzair ni mtoto wa Allah. Taala Allahu amma yaqulu haulai uluwan kabira. Tajawazu lhad fi shakhsiyatihi, walivuka mipaka kuhusu utu wake, wakamnyanyua katika daraja isiyokuwa yake. Hii inaitwa alghulu. Kadhalika manasara wakafanya ghulu kwa Isa bin Maryam, wakasema huwa ibnullah, kwamba yeye ni mtoto wa Allah tabaraka wa taala. Ndio jambo hili likawa limekatazwa, ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq innama almasihu Isa bnu Maryama rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu faaminu billahi wa rusulihi wala taqulu thalatha intahu. Allah tabaraka wa taala anasema, enyi ahli lkitab, msifanye ghuluu katika dini yenu na wala msimzulie Allah, wala taqulu ala Allahi, msimzulie Allah pasina haki, msimsemee Allah isipokuwa haki. Hakika hapana vingine, Almasih Isa mwana wa Maryam ni mjumbe wa Allah na ni neno lake aliloliweka kwa Maryam na ni roho itokayo kwake. Basi muaminini Allah na waaminini mitume wake, wala msiseme utatu, 3 in 1, sio utatu. Hakuna jambo hilo, hakuna utatu. Wala taqulu thalatha intahu, komeni.
Qur'ani imekuja kuwakataza, lakini wakawa wanang'ang'ania wao, wanasema hivyo tu, wakang'ang'ania hivyo. Nasalullah alafia wassalama. Kwa hiyo hii ikawa ndio njia ya ahlul jahiliya, bali wakafikia kuwanyanyua wanawachuoni wao, wakawa wanawasikiliza na kuwatii mpaka katika yale mambo ya haramu ambayo yameharamishwa, wakiwakataza, yani wakihalalishia halali wanawatii, wakiwahalalishia haramu wanawatii, na wakiwaharamishia halali pia wanawatii. Allah akasema kwenye Qur'ani, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wamewafanya wanawachuoni wao ahbarahum. Ahbar ni wale wanawachuoni wa Kinasara, wa ruhbanahum, na watawa wao wale ahbari ni wale maulamaa wa Kiyahudi, na arruhban ni maubadi wa Kinasara, wale wanaofanya ibada katika manasara waitwa ruhban, watawa. Kwa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wamewafanya maulama wao, maulama wa Kiyahudi na watawa wao wale wa Kinasara kuwa ni waabudiwa kinyume cha Allah tabaraka wa taala. Wamefanya ghuluu mpaka wakafikia ikawa wakiwahalalishia ya haramu wanawatii, na hiyo ndio ibada yao kama alivyotafsiri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa kuwa hii ni taqlidu al-a'ma, wakaacha maandiko na nusus, wakafuata hawa za nafsi zao na ahwa za maulama wao. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duni llah walmasiha ibna Maryam. Tayib, kwa hiyo ikapatikana ghuluu. Alghuluu itakuwa ni mujawazatu lhaddi fi lmalaika au lambiyai au lsalihin au ghairihim. Ghuluu ni kuvuka kiwango, kuvuka mipaka, kuvuka mpaka kwa kuwafanyia manabii au watu wema, malaika au manabii au wema na wasiokuwa hao, wakawanyanyua mpaka kufikia martaba ya rububia na uluhia, kisha wakawa wanawaelekea sasa wale ambao wamewafanyia ghuluu bitalabi jalbi lmasalihi wa daf'i lmadar, kwa kuwaomba kuondoshewa, kuwaletea mema, mambo mazuri na kuwaondoshea madhara. Ikawa wanawaelekea katika hayo, tena katika mambo ambayo la yaqdiru alaiha illa Allahu alwahidu alqahhar, katika mambo ambayo hakuna anayeweza kuyafanya isipokuwa Allah mmoja peke yake mwenye kuwateza nguvu waja. Kuna sampuli mbalimbali za ghuluu, kuna sampuli mbalimbali za ghuluu. Miongoni mwa hizo ni kuitakidi kwamba yale wanayofanya katika mambo mema na ibada, katika yale mambo mema na zile ibada wanazifanya ambazo ni za sawabu, kwamba wanaweza kuigwa kwa itlaq, na kwamba wao wanapatia katika hali zote, hawakosei. Kwa hiyo hawatazami hujja, ikawa wanafanya taklidi al-a'ma kwa salihin. Hii ni ghuluu kwa salihin. Kadhalika kuitakidi kwamba wao wana manzila mbele ya Allah tabaraka wa taala katika uhai wao na baada ya kufa kwao, kama vile walivyo mawaziri kwa mfalme. Kwa hiyo wanawaomba shafaa hawa baada ya kufa kwao, wanakwenda kwenye makaburi yao au hata bila makaburi, wakaomba kwa jaha zao kwamba wao wakurubishwe kwa Allah tabaraka wa taala kupitia hawa wakubwa wao, imma salihun au al-anbiya wa ghairuhum. Kadhalika katika uluwu salihina, kutabaruku na wao, tafuta baraka kwao, na hili lilikuwepo kwa Mayahudi, kadhalika kwa Manasara, kadhalika kwa washirikina waliokuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilikataza jambo hili kwa kutahadharisha, kwa kusema iyyakum walghuluwa fi ddin, Tahadharini, tahadharini na kuvuka mipaka katika dini. Innama ahlaka man kana qablakum alghuluwu, kwa hakika hapana vingine kumewaangamiza waliokuwa kabla yenu kuvuka mipaka. Walivuka mipaka wao, kufanya ghuluu. Tutumie lugha hiyo, kufanya ghuluu. Kwa hiyo kufanya ghuluu kwa salihin, moja katika njia hizo ni kuwatii katika kila jambo, ukawafuata wao katika kila jambo bila kuangalia dalili. Wakihalalisha haramu uko pamoja nao, wakiharamisha halali uko pamoja nao, bila kuangalia Qur'ani yasemaje, sunna yasemaje. Na haya yamewapata baadhi ya watu sehemu katika jahilia, pamoja kwamba ile jahilia ilikwisha, lakini kuna baadhi ya watu wa batil hufuata mwenendo wa watu wa jahilia. Na kufanya hivi sheria ikahesabu kwamba huku ni kuwaabudu, na ndio maana katika hadithi ya Adi bin Hatim alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposomewa aya ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min duni llahi walmasiha ibna Maryam, Adi bin Hatim akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma abadnahum, sisi hatukuwaabudu wao, hatujawaabudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alam yuhillu lakum alharam faahlaltumuhu, kwani wao hawaja kuwahalalishieni haramu na nyinyi mkaihalalisha? Qala bala, akasema ndio, ndio hivyo. Kwa nini ya Rasulullah? Ndio hivyo. Qala alam yuharrimu alaykum alhalala faharamtumuhu, kwani hawakuharamishieni nyinyi halali na nyinyi mkaiharamisha? Qala bala, akasema kwa nini? Ndivyo hivyo ya Rasulullah. Qala fatilka ibadatuhum, Mtume sala salam akasema na huko ndio kuwaabudu wao. Kwa hiyo ni moja katika namna ya kuwaabudu. Kwa hii ni sampuli katika sampuli za alghulu. Tayib, maelezo katika hili, maelezo ni mengi, lakini tutosheka na haya tuliyotoa. Kipengele cha 14, arabiata ashara, anna kulla ma taqaddama mabniyun ala qa'idatin wa hiya an-nafyu wal-ithbatu fayattabi'una al-hawa wadh-dhann wayu'riduna amma ja'at bihi ar-rusul. 14 ni kwamba yale yote yaliyotangulia yenye kujengwa juu ya kaida inayosema, juu ya kaida ambayo ni an-nafyu wal-ithbat, kukanusha na kuthibitisha. Fayattabi'una al-hawa wadh-dhann, wakawa wanafuata hawa na dhanna, wanafuata matamanio ya nafsi, alkadhalika hufuata dhanna, ikawa wao wanafuata matamanio ya nafsi zao, na halikadhalika hufuata dhana. Wayuriduna amma jaat bihi arrusul, na wakawa wanayapinga yale waliokuja nayo mitume. Ikawa huo ndio utaratibu wao, yani huwa wao tabia yao katika njia wanayofuata wanathibitisha kile ambacho Allah amekikanusha kwenye nafsi yake, na au wanakanusha lile ambalo Allah tabaraka wa taala amelithibitishia nafsi yake, au aliyokanusha Mtume sallallahu alaihi wasallam kumkanushia Allah, au amethibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomthibitishia Allah. Wao hufanya kinyume chake, miongoni mwa sifa za ukamilifu wa dhati na majina na sifa na vitendo vya Allah tabaraka wa taala, na kwa sababu hiyo wakaingia katika dhalal almubin, wasaru min hizbi iblisi llain, wakawa ni katika kundi la Iblisi llain. Na katika kawaidi zao vile vile zilizo mbaya, wakawa wanafuata hawa na dhanna, na wakaacha yale waliokuja nayo mitume wa Allah tabaraka wa taala. Mfano, Allah tabaraka wa taala amekanusha shirki, watu wasishirikishe, wao wakaithibitisha wakaifanya. Allah tabaraka wa taala amethibitisha tauhid, wao wakaikanusha, kwa maana kwamba yuakisuna al-umur rasa ala aqib, wakageuza mambo.
Kaweka kichwa chini, miguu juu. Na bila shaka utaratibu huo ni utaratibu wa hasara, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala kuhusu watu hao, walladhina amanu bilbatil, na wale walioamini batil. Wao walikuwa watakiwa waamini haki, lakini wakaamini batil. Wakafaru billahi, na wakamkufuru Allah, wamefanya aksi. Walikuwa watakiwa wakufuru batili na wamwamini Allah, wao wakaamini batili wakamkufuru Allah. Ulaika humul khasirun, hao ndio wale waliokula hasara, hao ndio wale wenye kula hasara, kwa sababu alimani lbatili imekatazwa katika Uislamu, watu wasiamini batil bali waamini haki. Hum amanuhu, wao wakaiamini ile batil, wa athbatuhu, na wakaithibitisha. Badala min an yakfuru bih, badala ya kukufuru huo, kuikufuru batil. Walimani billahi huwa lithbat, na kumwamini Allah ambayo ndio ithbat. Hum kafaru billahi, wao wamemkufuru Allah. Fanafau lmuthbat haithu amanu lbatil, wakakufuru wakakanusha kilichothibitishwa kwa kule kuwa wameamini batil. Faathbatu lmanfiya wanafu lmuthbat wanafau lmuthbat haithu kafaru billah. Hivi ndivyo walivyo watu wa jahilia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekhalifiana nao katika hilo. Masala ya 15 katika masaili ya jahilia, masala ya 15, i'tidharuhum an ittibai ma atahum llahu biadami lfahmi, ni kutoa kwao udhuru wa kutokufuata yale aliyowapa wao Allah kwa kutokufahamu. I'tidharuhum ni kutoa kwao udhuru an ittibai ma atahum llahu, kwa yale aliyowapa wao Allah, biadami lfahmi, wakatoa udhuru wa kutokufahamu kwamba sisi hatuelewi, hatuelewi sisi, wakawa wanatoa udhuru wa kutokufahamu. Faqaulihim, kama vile kusema kwao Allah aliposema katika hili, waqalu qulubuna ghulf, wakasema nyoyo zetu zimefungwa, zina ghilafu, yani zina kava, zimefungwa kabisa, hakuna na mahali pa kuingia kitu kingine. Waqalu, na wakasema qulubuna ghulf. Katika baadhi ya nusakhi hakuna waqalu, kuna qulubuna ghulf, nyoyo zetu ni zenye ghilafu, yani alaiha ghilaf, juu yake kuna ghilaf. Ghilafu maana yake ni kizuizi, cover, kwa maana ya kwamba kuna kizuizi ambacho hayawezi kufika juu ya ndani yao maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hayawezi kutulizana kwenye nyoyo zao. Wakafanya ti hiyo ndiyo hoja ya kukadhibisha kwao maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana, sisi hatuwezi kukuelewa tena, nyoyo zetu sisi zimejaa, hakuna mahali empty pa kuweza kuweka maneno yako. Nyoyo zimejaa, tuna mambo mengi, tuna elimu nyingi, imejaa mpaka yafufurika. Kwa hiyo sisi hatuwezi kupokea ili ulichokuja nacho. Jeuri. Allahu almustaan. Kadhalika walisema kumwambia Shuaibu, ya Shuaibu ma nafqahu kathiran mimma taqul, ewe Shuaib, sisi hatuyafahamu mengi katika yale ambayo wewe unayasema, hatukuelewi. Qalu ya Shuaibu, wakasema ewe Shuaib, ma nafqahu kathiran mimma taqul, hatuyafahamu mengi katika yale unayoyasema, hatuelewi. Hebu tujaribu kuweka wazi. Akiwekea wazi sema sisi hatuelewi, naona ungeacha tu hizo habari, sisi hatukuelewi. Wa inna lanaraka dhaifa wa inna lanaraka fina dhaifan, na hakika sisi twakuona wewe kwetu sisi ni mtu dhaifu sana, hustahiki kujibebesha daraja uliyokuwa nayo, huwezi kuwa kiongozi kwetu sisi kwa udhaifu uliokuwa nao. Walaula rahtuka larajamnak, na lau kama sio watu wako sisi tungekupiga kwa mawe wewe. Wama anta alaina biaziz. Wakamkataa Nabiullahi Shuaibu kwa hoja hizi za kijinga. Kwanza wanadai kwamba la yafqahuna kalama Shuaib, hawayafahamu maneno ya Shuaib.
Kwa sababu eti nyoyo zao zina vizuizi. Allahu almustaan. Kwa kumwambia ya Shuaibu ma nafqahu kathiran mimma taqul, ewe Shuaib, sisi hatuyafahamu mengi katika yale unayoyasema. Na maneno kama hayo walishai kusema Makuraishi, kufaru Quraish, walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqalu qulubuna fi akinna, sema nyoyo zetu ziko katika vizibo, zimezibwa kabisa, kuna vitu zimekuwa sealed nyoyo zetu, hakuna mahali pa kuweza kupenya kitu. Waqalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi, nyoyo zetu ziko katika vizibo, zimepigwa ribiti kabisa, zimefungwa katika yale ambayo wewe unatulingania, kwa hiyo hatuelewi kitu. Sasa kama nyoyo haziwezi kufika, zimezibwa, pia wakamwambia wa fi adhanina waqr, na katika masikio yetu sisi kuna vizuizi pia vimezuia. Kwa hiyo yakija maneno yako yanagonga hapa, yanarudi kwako mwenyewe. Wa min bainina wa bainika hijab, na baina yetu sisi na baina yako kuna kizuizi, kuna pazia. Fa'mal innana amilun. Kwa hiyo makufaru wote tarika yao ni moja, ni watu wa tarika moja, makufaru wote. Ukiangalia hoja zao zinafanana, wale wakale na hawa na wale waliokuwa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faakdhabahum Allahu, Allah akawakadhibisha wao, wabayana, na akabainisha anna dhalika, kwamba hayo wanaoyadai hayo, bisababi at-tabi'i ala qulubihim, ni kwa sababu ya kupigwa mihuri juu ya nyoyo zao. Allah ashapiga muhuri katika nyoyo zao, khatama Allahu ala qulubihim. Wa anna at-tab'a, na kwamba kule kupigwa muhuri bisababi kufrihim, ni kwa sababu ya ukafiri wao. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim ghishawa wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim, kama ilivyokuja katika Baqara. Khatama Allahu ala qulubihim, amepiga muhuri Allah juu ya nyoyo zao, wa ala sam'ihim, na juu ya usikivu wao, wa ala absarihim ghishawa, na juu ya macho yao uoni wao kuna pazia, kuna kizuizi, kuna kizuizi. Wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun adhim, wa lahum adhabun adhim, na wana wao adhabu kubwa. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akawakadhibisha kwa sababu huku kupotoka kwao na kuwa na tabii, kuwa na muhuri katika nyoyo zao, Allah tabaraka wa taala anawalipa wao bisababi inhirafihim wa biqadri jaraimihim, kwa sababu ya inhirafu yao walionayo, kupotoka kwao, na vile vile kwa kiasi cha uovu wao. Falamma zaghu, walipopotoka, walipopondoka wakaacha haki, azagha Allahu qulubahum, naye Allah tabaraka wa taala akazipondoa nyoyo zao. Lakini wao wameanza kutafuta upotofu, sio? Wakaacha haki, Allah akawapotosha nyoyo zao. Na wewe ukisimama katika haki na ukautafuta ukweli na ukawa una raghaba ya kutaka kujua ukweli, Allah anakuongoza. Walladhina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Allah tabaraka wa taala anasema na wale walioongoka, yani wakawa wanafuata huda, walladhina ihtadaw, na wale walioongoka ikawa hamu yao, himma yao na juhudi yao ni kutafuta njia za uongofu. Zadahum huda, Allah amewazidishia wao uongofu, wa atahum taqwahum, na akawapa wao uchaji wao, kumcha Allah tabaraka wa taala, kama ilivyokuja katika suratu Al-Ankabut, sio? Walladhina jahadu fina, Ankabut aya mwisho, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lamaa almuhsinin.
Na wale waliojipinda kwa ajili yetu sisi. Kwa mtu anatoa juhudi ya kutafuta haki na kuifikia haki, unatoa juhudi, unakazana kujifundisha ilmu nafi na kufanya amalu salih. Wale waliofanya juhudi kwa ajili yetu sisi tutawaongoza kwenye njia zetu, njia za khairati. Imekuja kwa wingi kwa sababu subulul khairati ni kathira, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza kwenye njia zetu, milango ya kheri itakuwa inafunguka kwa wao. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, na kwa hakika Allah tabaraka wa taala yu pamoja na wenye kufanya ihsan, wenye kufanya ihsan. Kwa hiyo haya ni masala ya 15 na kuna masala ya 16. Katika masala ya 16 anasema Ash-Sheikh rahimahullahu ta'ala, i'tiyadu al-yahudi 'an at-Taurati bikutubi as-sihri, i'tiyaduhum amma atahum Allahu bikutubi as-sihri, ni kufanya badali kwao, kubadilisha kwao ya kile alichowapa wao Allah, alichowaletea Allah tabaraka wa taala, wakakiletea badali ya vitabu vya uchawi, wakaacha kile walichopewa ambayo ni Taurat, wakaitupilia mbali, wakaingia katika elimu ya uchawi. Kama dhakara Allahu dhalika fi qawlihi, kama alivyolitaja hilo Allah katika kauli yake, walamma jaahum rasulun min indi llahi musaddiqun lima ma'ahum, na pindi alipowajia wao mjumbe kutoka kwa Allah mwenye kusadikisha kile walichokuwa nacho, kile walichokuwa pamoja nacho, pamoja na wao, lima ma'ahum, kile kilichokuwa pamoja na wao. Walamma ay wahina, walamma jaahum rasulun, na wakati alipowajia wao mjumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min indillah, kutoka kwa Allah, musaddiqun lima ma'ahum, mwenye kusadikisha kile kilichokuwa pamoja na wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kusadikisha Taurati na Injili na vinginevyo. Kwa nini? Naam, kwa sababu Taurati ilimtabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atakuja akhir zamani mtume mwenye sifa kadha wa kadha. Sasa kuja kwake kwa sifa zile zile zilizotajwa na Allah ni kukanusha uongo kwamba yaliyoelezwa kwenye Taurati na Injili si uongo, ni kweli, amekuja kweli Muhammad. Kwa hiyo kule kudhihiri kwake kwa zile sifa zilizotajwa katika Taurati na Injili ni tasdiq. Kadhalika kwa kauli yake, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yale anayoyazungumza ni misdaq, ni usadikisho wa yaliyomo katika Taurati na Injili. Halikadhalika Qur'ani ni usadikisho wa Taurati ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni musaddiqun lima ma'ahum, mwenye kusadikisha kile walichokuwa pamoja na wao, kilichokuwa pamoja na wao. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaba Allahi waraa dhuhurihim, walitupilia mbali kundi miongoni mwa wale waliopewa kitabu, kitabu cha Allah, wakakitupa nyuma ya migongo yao. Kaannahum la ya'lamun, kana kwamba wao hawajui kitu. Yani wamefanya vile kama vile hawajui chochote, na hali ya kuwa wajua. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, na wakafuata yale wanaoyasoma mashayatin juu ya ufalme wa Suleiman. Wama kafara Suleimanu, na Suleimani hakukufuru. Walakinna shayatina kafaru, lakini mashetani ndio waliokufuru. Limadha yuallimuna nnasa sihra, kwa sababu mashayatin wanawafundisha watu uchawi. Yuallimuna nnasa assihra, wanawafundisha watu uchawi. Kwa hiyo ahlul kitab hasa alyahud waliacha yale waliokuwa nayo walioteremshwa na Allah tabaraka wa taala, wakabadilisha badala yake wakachukua sihri.
Mayahudi walileta Taurati, Taurati ambayo ndani yake kuna sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama anavyozitaja Allah, alladhina yattabi'una ar-rasula, wale ambao wanamfuata ar-rasul, annabiya, nabii, al-ummiya, asiyejua kusoma kilichoandikwa, alladhi, nabii ambaye, yajidunahu maktuban indahum fi at-taurat, wanamkuta ni mwenye kuandikwa mbele zao katika Taurati, walinjil, na katika Injil, ya'muruhum bilma'ruf, nabii huyu alikuwa anawaamrisha mema, wayanhahum anil munkar, na anawakataza wao maovu, wayuhillu lahum at-tayyibat, na anawahalalishia wao vitu vizuri, wayuharrimu alaihim al-khaba'ith, na anawaharamishia wao vitu vichafu, wayadau anhum israhum, na anawaondoshea wao mizigo yao, mambo mazito yale, wal aghlala allati kanat alaihim, na minyororo ambayo ilikuwa iko juu yao. Allah tabaraka wa taala amemleta Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye sifa hizo na zimetajwa kwenye Taurati. Sasa wao Mayahudi wakachukua badali ya Taurati, wakatupilia mbali Taurati, wakashika yaliyomo kwenye vitabu vya uchawi. Allahu almusta'an. Hii ni katika sera ya Jahiliya, na bila shaka huu ni mwenendo wa hasara. Watu waliokula hasara hukwenda katika mwenendo huo. Tunasogea mbele, maelezo katika kila nukta yanakuwa kwa ufupi. Tayib, nukta ya 17. Katika nukta ya 17, nisbatuhum albatila ila al-anbiya, katika alama au katika mambo ya jahilia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakhalif watu wa jahilia ni wao kunasibisha batili zao kwa mitume. Nisbatu batilihim ila al-anbiyai, ni kunasibisha batili yao kwa mitume. Kaqaulihi wama kafara Sulaimanu, kama kauli yake Taala aliposema na kukufuru Suleiman, na kauli yake Taala aliposema wa kaulihi, na kauli yake Allah aliposema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya, hakuwa Ibrahim ni Myahudi wala Mnasara. Ibrahim kuwa Myahudi wala Mnasara. Kwa katika sifa zao siku zote hunasibisha mambo yao ya batil na mitume, na wengine wakayanasibisha na watu wema, ili mradi wayahalalishe yale mema yao, maovu yao, kwa kuwa eti yatokana na mitume, kama vile wanaofanya wapiga ramli. Tuwaambie kwamba kuna nabii alikuwa akipiga ramli. Sasa hivi sasa ndio imekuwaje halali? Mashehe wakubwa wakubwa walikuwa wakifanya. Kwa hiyo yafaa. Kwa hiyo wananasibisha ile batili yao kwa manabii au kwa salihin, kama walivyofanya Mayahudi wakanasibisha uchawi kwamba watoka kwa Nabiullahi Suleiman, na uchawi ni ukafiri, na Allah anatetea anasema wama kafara Suleiman, na hakukufuru Suleimanu. Waliokufuru ni kina nani? Ashayatin, walakinna ashayatina kafaru yuallimuna nnasa sihra. Kwa hiyo wakawa wanasema uchawi ni katika amali za Suleiman, na yeye ndiye ambaye alikuwa akiwatawala majini na mashayatini. Allahu almustaan. Kama vile walivyokuwa Mayahudi na Manasara walikuwa wakifanya mambo ya kipagani, alafu wanayanasibisha mambo yale na Ibrahim, wanasema hadha dinu abina Ibrahim, hii ndiyo dini ya baba yetu Ibrahim, na sisi ni wana wa Ibrahim. Mambo ya kipagani wakawa wananasibishia kwa mitume, kwa Nabiullahi Ibrahim. Allah akawajibu akawaambia, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya, Walakin kana hanifan muslima wama kana min almushrikin, hakuwa Ibrahim ni Yahudi wala Ibrahim hakuwa Nasara, lakini Ibrahim alikuwa ni hanif, ni mwenye kuachana na mila zote, mwenye kushikamana na Uislamu, na wala hakuwa katika washirikina. Allah akamtetea Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa masala ambayo Mtume saa salam, masala ya 17 katika ile masala ambayo Mtume saa salam amewakhalifu watu wa jahilia ni suala hili la kunasibisha batili kwa mitume. Tayib, limekwisha hilo. 18, tanaquduhum fi lintisab, kule kujigongagonga kwao, kugongana kwao katika kujinasibisha. Tanaquduhum fi lintisab ni kule kugongana kwao katika kujinasibisha. Yantasibuna ila Ibrahima, walikuwa wanajinasibisha kwa Ibrahim, ma idharihim tarka ittibaihi, pamoja na kudhihirisha kwao kuacha kumfuata, ikawa wala hawamfuati Nabiullahi Ibrahim, lakini wajinasibisha na yeye, wanajinasibisha na Ibrahim kwamba hii ni dini ya Ibrahim, na hali ya kuwa wanapingana na yale yaliyokuja nayo Ibrahim. Na kujinasibisha kwa sawasawa ni mtu kujinasibisha kwenye kitu akawa anaafikiana nacho. Kwa yule ambaye anasibisha kwa Ibrahim anatakiwa aafikiane naye katika yale yaliyokuja nayo katika tauhid, na kufanya ikhlasi katika ibada na kujiweka mbali na shirki na washirikina, na sio kumkhalifu Ibrahim ukawa wajinasibisha tu kama vile waliofanya Mayahudi kujinasibisha na Ibrahim, pamoja na wao kwamba wanajizuia kufanya haji, hawaelekei kwenye Kaaba, wanapofanya ibada zao wanaipindua Kaaba, wanaelekea kwingine, na hali ya kuwa inna awwala baitin wudia linnasi lalladhi bibakka, kwa hakika nyumba ya mwanzo iliyowekwa kwa watu katika hii ardhi ni ile iliyoko Makka, inaitwa Bakka na vile vile Makka, mubarakan, hali ya kuwa ni yenye kubarikiwa, wahudan lilalamin, na ni mwongozo kwa watu, kwa walimwengu. Fihi ayatun bayinat, katika nyumba hiyo kuna alama nyingi zilizo waziwazi. Maqamu Ibrahim, katika hizo alama ni maqamu Ibrahim. Waman dakhalahu kana amina, khabari kwa maana ya amri, ay man dakhalahu faaminuhu, yule atakayeingia basi anakuwa ni mwenye amani, kwa maana mpeni amani. Walillahi ala nnasi hiju lbeiti, na ana Allah kwa watu kuhiji Kaaba. Man istataa ilayhi sabila, anayeweza njia ya kuiendea. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, na atakaye kufuru asifuate utaratibu huo, basi Allah tabaraka wa taala ni mkwasi, amejitosha na viumbe, amejitosheleza na mambo ya viumbe, hahitaji kwetu chochote. Kwa hiyo kadhalika katika mambo yanayopatikana ya intisabu ni kama vile wanavyojinasibisha baadhi ya watu kwa maimamu wanne, Abu Hanifa wakaitwa Hanafia, Imamu Malik wakaitwa Malikia, Imamu Shafii wakaitwa Shafiia, Imamu Ahmad bin Hanbal wakaitwa Hanabila. Kuna watu wanajinasibisha wala hawamfuati huyo Shafii. Sasa jambo hili si katika mambo mazuri. Kwa mfano katika mambo alionayo Imamu Shafii rahimahullahu taala, yeye aona kwamba kisomo cha Qur'ani hakimfikii maiti, hakimfikii kabisa. Masala ya isali thawabi alqiraati ila almauta la tasilu au la yasilu. Masala ya kufikisha thawabu, kusema kwamba Allahumma awsil thawaba ma qara'nahu wa talawnahu ila ruhi fulan bin fulan, Allah yafikishe thawabu za kile tulichokisoma katika Qur'ani kwa roho ya fulani bin fulani. Imamu Shafii rahimahullahu ta'ala aona kwamba hizo hazifiki wala hakuna utaratibu huo, Imamu Shafii rahimahullahu ta'ala. Lakini kuna watu wajinasibisha na yeye wafanya hivyo, yeye asema iko tofauti, hazifiki, wao wasema zafika, lakini bado wajinasibisha na yeye. Na mengi mengi, ukifungua katika kitabu chake Al-Umm utaona tara ajab al-ujab, mambo mengi ambayo wanayafanya baadhi ya watu na kujinasibisha na Ushafii, utakuta Imam Shafii yeye hayakubali na mfano wa hayo. Kwa hiyo kuna tanaqudhu fil intisabi, kuna kujichanganya, kujigonga katika kujinasibisha. Wallahu ta'ala a'lam. Tatosha kwa leo. Nukta ijayo na darasa ijayo tutakuja kusoma nukta ya 18, 19 na 20 na kuendelea. Tunaweza kusoma hata nukta 30 wakati bado upo, lakini si katika hikma ya usomaji. 24 hadhihi al-laila. نعم. 18. 18. سؤال. نعم.
Swali tatu. La kwanza, kuna aya nilisoma mwanzo kabisa ile kul ya ahla alkitab,
لا يا أهل الكتاب
kul ya ahla alkitab la taghlu fi dinikum wala tattabi'u ahwa'a qad dallu min qabl.
قوم قد وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Hawa qaum walikuwa wanamsudia kina nani? Sababu ahli kitabu ndio watu waliotangulia. Hawa qaum ambao Allah anazungumza hapa, la tattabi'u
Kwani katika kabla ya ahli kitabu hakuwa na watu waliotangulia waliofuata hawa za nafsi zao? Hakuna watu waliotangulia kabla yao waliofuata hawa za nafsi
kabla ya ahli kitabu.
au ndio umma wa kwanza? Ana maswali matatu.
Yeye imeisha, ile kwanza ndio imeisha.
Haya limeisha, kwa sababu hakuna ishkali. Ishkali ingekuwa wao ndio watu wa mwanzo, mfano kama watu wa Nuhu ndio wangeambiwa hivyo, umma wa kwanza ambao ilipatikana shiriki kwao, ilikuwa mtihani kidogo. Lakini hao kuna umma zimetangulia nyingi tu ambazo zilifuata hawa za nafsi. Wallahu aalam kile nani alikusudia sababu dhabt, lakini wako waliotangulia ahli kitabu watakufuata hawa ya nafsi. Naam,
Pili, ulipokuwa ukitoa maelezo kuhusiana na ghuluu,
naam.
taarifa yake na maelezo yake, tukiangalia jamii hii, jamii tunaishi nayo sisi, au ahli bid'a na makabila, yani tabia za kikabila, makabila mengi yanaamini mila kuliko dini.
Kuliko dini
Sasa hapo unasemaje kuhusiana na kwamba sababu maelezo ya Mayahudi na Manasara ambao Mtume alitolea pale kwamba hawa ni waabudu hawa, ukiangalia na hali tuliokuwa nayo kwa ahlul bid'a na kwa watu wa makabila, hali ni ile ile. Je, tutuachie katika Uislamu au
hatuwezi kuwatoa katika Uislamu ila kwa yule ambaye itakuwa imemthibitikia kutoka katika Uislamu. Faman thabata islamuhu biyaqinin la yazulu anhu bishak, isipokuwa baada ya kutimia vigezo vyote vinavyotakiwa na kuondoka vizuizi.
Lakini kuna mambo ambayo watu wanayafanya bila shaka ni kufru mukhrijun min almilla. Kinachozuia ni zile dhawabiti za takfiri basi. Masala udhur biljahli ni masala marefu, kuna ikhtilafu nyingi. Masala iqamatu lhujja wa bayani lmahajja pia ni suala ambalo lina mambo mengi, mambo marefu, lakini chukua bora ni kutofanya tasarru katika kuwakufurisha watu ambao umethibiti Uislamu wao. Na masala haya yanazingatiwa mji na mji, mahali na mahali na watu, ala hasabi tabaqatihim almaarifia, kiasi tabaka zao za kimaarifa na miji waliokulia na mambo mengi. Kuna vitu vingi vinazingatiwa, na ndio maana jambo hili likaachwa kwa ahlul ilmi wenye maarifa katika haya. Wallahu aalam. Naam,
Jambo la tatu si swali, kama vile ombi kwako au mwongozo kutoka kwako, kwamba ukiangalia wanaochuoni waliotangulia swala la tauhidi wamelizungumza sana katika vitabu, hata Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na wanaochuoni wamefundisha na kulisherehesha. Lakini katika miji yetu hii tuliokuwa nayo swala la tauhidi, achilia mbali kuliandikia vitabu risala nini, lakini hata kulizungumza vile vile ndio nipo katika mazingira ya chini. Sasa labda mwongozo wa suala uandike, inawezekana vitabu vya Kiswahili vingeandikwa, au labda wewe mwenyewe katika ubunifu wako vitabu vimeandaliwa kwa ajili ya kuwasaidia hao Waislamu ambao swala la tauhidi wapate kulifahamu kwa undani.
ni kweli suala hili linatakiwa litilie umuhimu. Inasemekana siku moja hata Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu taala alikuwa na wanafunzi wake anawasomesha vitabu vidogo vidogo hivi. Sasa akasema, Sheikh, masala yashakuwa wazi, ushafahamu tauhid, ushaifahamu, tufundishe mambo mengine. Akakasirika sana. Sasa akawaambia, mfahamu tauhidi? Akasema ndio. Akasema, basi nimekwenda katika mji fulani, nyumba fulani, nakuta watu bwana wanachinja, wamechinja kwenye kizingiti, wamechinja kondoo, damu ikachirizika mpaka ndani, akafanya namna hiyo. Basi watu yaani ikawa lile jambo hawakulipa uzito sana, yani wakawa waona kwamba ni mambo ya kawaida tu watu kufanya vitu namna hiyo. Akakaa baada ya muda akaja akawaambia tena, nilikuwa katika nyumba fulani, mji fulani, kuna kijana fulani bwana amemzini mama yake. Watu Allahu almusta'udh billahi min dhalik. Kaambia nyinyi hamjaelewa tauhid, mimi nasema tauhidi mmeelewa, kumbe hamjaelewa tauhidi. Siku nilipowatajia kwamba watu wamefanya tendo fulani kule kuchinja kwenye kizingiti, ukaona sahali sana, na ile ni kufuru na shirki billah mukhrijun min almilla. Nimewatajia kabira min kabairu dhunubi, mwapiga makelele. Hii ni kabira tu, kabira min alkabair, si chochote mbele ya lile ambalo nimezungumza mwanzo, lakini hili mmelikuza sana. Vipi? Kwa inaonyesha kwamba hamjaelewa tauhidi. Sasa hizi durusu za tauhidi zina umuhimu sana, si kwa awamu almuslimin, bali hata kwa tulabi alilm. Na pengine sisi ilikuwa hatukuipa haki yake durusi, hatukuzipa haki yake durusi ya tauhidi. Lakini pamoja na hivyo, katika utaratibu sisi tunaosomesha hapa wa vitabu hivi, kitabu cha ngapi sasa hivi cha tauhidi? Tuna vitabu takriban 30 hapa katika manhaji dirasa, katika masaili ya aqida na tauhid na masaili jahiliya. Na tumekuwa na mfumo taratibu wa tadaruji kutoka thalathatul usul, alqawaid alarba, alusul sita, ila nini tena, nawaqidul islam, hivyo tunatadaraj kuja hivi. Kwa hiyo hii ni juhudi, lakini juhudi inahitajika kubwa zaidi, na miongoni mwa juhudi ni sautiyati ziko, na watu wetu husikiliza sana kuliko kusoma. Muda wa kusoma ni mdogo sana. Mtu anaweza kusikiliza mihadhara hata 20, 30, 40, yote akasikiliza. Lakini ukishampa vitabu hawa kwenye maandishi inakuwa ni ngumu. Wako wanaosoma lakini wachache. Sasa juhudi zote zinatakiwa zifanywe za kuandika, Kadhalika za kusoma kwa sauti kwa kubainisha. Bila shaka mujtamaa wetu bado sana. Kwa rai iliyoleta rai sadidi mahala pake, na watu watakiwa wataawani katika albirri wattaqwa, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Sisi tuamini kwamba kusomesha kama hivi, kusomesha watu 20, 30 na pengine 20 ukazalisha 20, ukazalisha 20 wengine, ni khair. Pengine dawa itakuwa imefika kwa watu biidhnillah. Pamoja na hivyo kwamba tulitakiwa tutoe juhudi kubwa zaidi, kasarna wallah katika haya. Kwa hiyo wanatakiwa tutoe juhudi, hali si nzuri, hali ni mbaya. Naam, swali jingine kama liko. Naam, sisikii mimi. Uko wapi beti? Ngoja kwanza tufaadhiniwe. Fadhini muadhin. Ukafiri wake na akatubu toba ya kweli. Bila shaka mtu atakayetubu toba ya kweli Allah humkubalia. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, na mimi ni mwingi wa kusamehe kwa yule mwenye kutubu, mwenye kusamehe, lakini kumsamehe mwenye kutubu na akatenda amali njema kisha akaongoka akafuata njia ya sawa. Kwa hiyo mtu man taba taba Allahu alayhi. Lakini mtu huwa anapofanya inad, akaikataa haki, akaifumbia macho, akafanya i'rad fazagh, Allah yuzighu Allahu qalbah, Allah naye hupotosha na akaupondosha moyo wake, ikawa mtu hafikii katika haki. Naam. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Kwa mtu akitubu Allah atamkubalia toba yake. Masala hayo katika masala ya tauba. Swala jingine. Naam. Aha. Mwanzo kabisa. Fadiddu yudhhiru husnahu dhiddu, kinyume kinadhihirisha uzuri wake, uzuri wake ambao ni kinyume. Kinyume huwa kinadhihirisha uzuri wake ambao ni kinyume. Wa bididdiha tatabayanu al-ashya'u, na kwa kinyume chake hubainika mambo. Yani ukitaka kujua uzuri wa kitu basi ufahamu ule ubaya wa kinyume chake. Mfano, ukitaka kujua uzuri wa ilmu basi ujue ule ujinga, madhara ya ujinga. Madhara yanayopatikana kwenye ujinga ukiyajua ndio utafahamu fadhila za ilmu. Ufahamu kile kinyume chako, kile kinyume cha mambo ndio kinachobainisha husni ya kinyume chake, uzuri wa kinyume chake, kwa sababu kwa kinyume chake mambo ndio yanabainika. Ukitaka kujua kheri ya Uislamu basi ujue uovu na ubaya wa jahilia, kama alivyosema nani? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kuhusu watu ambao wanakulia katika Uislamu hawajajua jahilia, kwamba Uislamu utachanguliwa, utavunjwa vunjwa msingi mmoja baada ya mwingine. Wakati gani atakapopatikana man nashaa fil islami man la ya'rifu aljahiliya, idha nashaa fi lislam man la ya'rifu aljahiliya, au kama qala radiyallahu anhu. Utakaopatikana watu ambao wamekulia kwenye Uislamu hawajui jahilia, madhara yake. Yani neema ya Uislamu ni neema kubwa ikiwa unafahamu madhara yaliyopo katika jahilia. Allahu a'lam. Natosha kwa leo, tusilazimishe maswali. Haya maswali mengine tumeyaacha, si kwa sababu ya kuyadharau, bali ikitokea munasaba wake, darasa munasibu, tutayazungumzia. Msingi wa 14 tutarudia tena katika darasa ifuatayo insha Allah. Wallahu taala alam.